Wa ndani Profesa Kithure Kindiki yuko njiani kuelekea huko na tutapata maelezo zaidi kuhusiana na hilo. Lakini hapa studioni ili kuweza kufanikisha mdahalo wetu wa hii leo tuko nao wageni Bwana Joseph Kaguthi ambaye alikuwa mkuu wa mkoa kwa miaka mingi, ataweza kutueleza zaidi kuhusiana na ni nini haswa ambacho ni wapi ambapo usimamizi wa serikali ulilegea ama changamoto ilikuwa wapi? Tuko naye pia Sheikh Hassan Ole Naado ambaye ni mwenyekiti wa SUPKEM, ataweza kutueleza mengi tu kuhusiana na yale masharti ya masheria zilizokuwa zimependekezwa za usimamizi wa taasisi za kidini. Pia kutoka Mombasa tutakuwa tunaungana naye Father Richard Oko ambaye ni mkurugenzi wa ushirika wa madhehebu mbalimbali katika kaunti ya Mombasa. Asanteni sana kwa kuungana nasi hii leo. Nadhani hapo jana mliweza kumsikiza Rais William Ruto akizungumza kuhusiana na huyu kasisi tata Paul Mackenzie. Hebu tumsikize kidogo kabla ya kuingia kwenye mdahalo.
Any religious group that preaches against the tenets of the Constitution, those responsible should be prosecuted. Those institutions and those religious institutions should be closed down because they are working against the collective interest of the people of Kenya.
Naam, kabla ya kusema hayo pia alikuwa amemtaja Mackenzie kama gaidi. Sheikh Hassan, ulivyosikia kuhusiana na matukio ya Shakahola na miili inaendelea kufukuliwa, ni kipi ambacho kilipita katika akili yako?
Bismillahirrahmanirrahim. Nafikiri jambo hili kusema kweli limesikitisha Wakenya kwa wingi wetu, kwa sababu ni jambo ambalo haikutarajiwa kwamba huende kawa kuna mtu ambao amenunua shamba saizi ile ambaye ameamua kufanya ile shamba lote iwe ni makaburi ya watu ambao yeye mwenyewe anaharibu zile fikra zao, yani indoctrination ya wale watu ambao wanakuwa victims wake. Kitu ambao saa zingine katika mahubiri inasumbua ni kwamba je, huyu bwana aliambia nini watu hawa kiasi kwamba mtu akakubali, akauza ng'ombe yake, akauza gari yake, akauza shamba lake, akaenda pale hati anaenda kumsubiri Yesu pale, ambao yeye mwenyewe angengoja Yesu mahali yeye yuko, lakini ameamua kwenda pale, manake ameambiwa pale pale ni jangwa, sijui ni mambo kama haya. Pia ukiangalia katika mambo kama haya utaona kwamba sisi kama nchi tuko na matatizo mengi, kwa sababu mambo kama haya, uuaji ya halaiki ya watu inafanyika bila kujulikana na mtu yoyote. Na unakuta kwamba leo watu wametoka mbali waenda kutafuta watu wao ambao wamepotea miaka miwili, wamepotea miezi 6, lakini watu hao wenyewe pia hawakuripoti mahali popote kwamba wamepoteza watu. Kila mmoja alinyamaza. Wakati imetokea kwamba kuna mahali ambayo makaburi ya watu wamezikwa na mambo kama haya, Wakenya wanajitokeza kwenda kutafuta watu pale. Nafikiri ukiangalia system yetu ya utawala iko na matatizo, na sisi pia kama wananchi tuko na matatizo. Labda imechangiwa na hali ngumu ya maisha, manake watu imefika mahali ambao watafuta shortcut namna ya kuweza kunusurika kwa matatizo, ikawa wakidanganywa wanakuwa vulnerable kwa sababu watafuta namna ya kuhepa zile matatizo ama ya kuweza kukomoa kujitoa katika ile na matatizo. Lakini tuko na kazi kubwa.
Naam. Bwana Pisi, watu 73 maiti zao zimefukuliwa hadi kufikia jana. Sasa hivi shughuli inaendelea. Wewe ulipotazama taarifa hii ikiendelea, ulijiuliza maswali gani kuhusiana na usimamizi wa usalama katika kaunti ya Kilifi?
Asante sana wale ambao wanatusikiliza ama wanatuangalia. Ya kwanza, shock in the country, I saw it coming, going to be shocking, in disbelief. Why should we have, kwa nini tumefika kiwango hicho kwa kudevalue, kuleta maisha ya mwananchi kwa chini kiwango hicho? Je, ile msemo ambayo wakati ulikuwako unafundisha watawala na hata unasema kwa baraza, serikali hailali na serikali haifungi macho. First tulikuwa tunasema the government does not even wink like this, wink. Kwa nini?
Kwa sababu macho ya serikali ni wenyewe wananchi. Where were the citizens? Wananchi walikuwa wapi? Maofisa wa ngao, National Government Coordination Officers, wazee walikuwa wapi? Je, hii ni msitu? Kama ni msitu, foresters wako wapi? Je, hawa familia wakati anaenda anaripoti na anapelekwa kotini na anapewa bond, hakuna mtu ambaye anafuatilia? Na kama yeye anaanza kusimama kusema ni roho ako naye, je, hakuna mtu ambaye aweza ona huyu hii roho yake ni potevu, ataenda kuwa na washiriki na wazime? Tumekuwa na mambo hii, usione kama ni hii peke yake, tumekuwa na vituko. Kwa mfano, only that haturipoti, wakati wangu hatukuwa tunaripoti kila kitu kwa wananchi kama vile mnafanya wakati huu. Like a good example, tulikuwa na kwa census ya 1979 census hapa hapa Nairobi was due one year. Ndio wetu alikuwa Ezekiel Tumbo, alikuwa hapa Kasarani. Wakati tuliwatuma waende wakaangalia ile matatizo watakuwa wakipata na wao, mambo mingi namna hii ilikuwa inaonekana inakuja, and we took note na tukaanza kuwazima. Zingine ambazo ni potevu kabisa. One of the religious organizations, Alhaji, was very interesting. Hapa hapa Korogocho inaenda inavuka pale ng'ambo. Walikuwa wanaomba usiku, ikifika kama saa 3:30 saa 4 wanazima mataa, wanasema watoto wa Mwenyezi Mungu wa Yesu wapendane. Na vituko hiyo inatendeka. How did we know? Because wakati tulituma wale makarani waende wakatafute nini matatizo, wakaja wakakuta imefungwa na watu wamenyamaza, walikuwa wanaimba lakini imezimwa. Kuuliza, na now government inakuwa sensitive, inazima, na tusiwe na huruma na wale ambao mpaka ifike kiwango ambacho rais mwenyewe, meaning the whole country is disturbed. I am a believer ya hakuna freedom, hakuna uhuru bila control. I'm a believer in that. I know I have disagreed sometimes with the media because of them saying we should not be controlled. The only person who should not be controlled ni Mwenyezi Mungu. Hii ingine yote, kwa sababu ukianza kutuambia kwa Mwenyezi Mungu anakuambia alafu ubomoe nchi, Mwenyezi Mungu unabomoa maisha ya wananchi. We cannot have this. This is an indicative problem of government weakness, the presence of government on the ground. This is, hakuna kitu niliona, is very, very weak. Where were all these officials wa serikali? How about when wakati alienda kwa koti na akapewa hiyo bond 5 years ago, hakuna mtu ambaye alifuatilia kuona huyu mtu anaelekea namna gani. Hakuna mentions zilikuwa zinakuja kumuuliza, are you still doing ile madhambi ambayo ulikuwa umeshikwa kwayo? Why? It's a weakness of government.
Naam.
Yes.
Sheikh, ukifikiria masuala ya mtiririko wa mawasiliano kutoka kwa wananchi hadi kufikia ngazi za juu za usalama, kuna nyumba kumi, kuna viongozi wa jamii. Ni wapi ambapo kumelegea kiasi cha kwamba mtu anaweza kwenda na kununua shamba na kuendeleza itikadi kama hizi, na hata wale wanaoishi karibu na hivyo vijiji hawajui kwamba kitu kama hiki kinaendelea?
Inasikitisha Catherine, kwamba mambo haya imeweza kufanyika kiwango kama hicho, kwa sababu kuna msemo mzee wetu amezungumza sasa hivi kwamba serikali na freedom. Kumekuweko pia fikra katika nchi yetu kwamba kuna heshima kwa viongozi wa dini, kuna heshima kwa mashirika ya dini, na unaweza kukuta kwamba kwa jina la dini watu wakafanya maasia wakitumia dini. Na sisi kama Waislamu tumekuwa na mitihani kubwa kwa miaka zilizopita, kiwango kwamba niko na uhakika leo mimi nikitoka kwetu niende pahali ambao mimi ni mgeni nikanunua Nyumba ama shamba nikajenga msikiti jangwani na kuhakikishia kwamba vyombo vyote za usalama watakuja kwangu. Mara moja itasingirwa pale, kwa sababu inajulikana kwamba hawa ndio wenye itikadi kali ama wao ndio wako na itikadi potofu. Imekuwa ni mbinu, ni fikra ya watu wengi, hata miongoni kwa watu wa serikali. Na unakuta kwamba katika dhehebu hii ambaye ni ya Kikristo hawakupata ile attention kama mashirika mengine ambayo wamekuwa wakipata zile attention. Sisi tumekuwa tunafuatwa, kuna watu wetu ambao wanaitwa watu wa tabligh, au watu ambao wanalala misikiti, wakionekana mahali watu sita wakitembea wanafuatwa, au mnatoka wapi nyinyi, mnafanya nini hapa ni. Lakini kwa hawa, kwa sababu hawa wanaonekana kwamba wao ndio wanaweza kuwa na itikadi potofu kama hii ama itikadi ambao iko na misimamo mikali. Kwa hawa ndugu zetu haidi ambao huyu pastor anatoka kwao, ni kwamba hakuna aliyefikiria kwamba kunayo itikadi potofu katika mafundisho ya dini zingine, na ikawa ikaelekeza ile, ikawa hakuna mtu aliweza kufuatilia. Na ukiangalia, nimejaribu kuangalia kufuatilia mafundisho ya huyu bwana tangu mambo hayo yafanyike, nikapata kwamba ukiangalia yale ambayo amekuwa akifanya, ile ujumbe wake, maanake hizi vitabu vyetu vitakatifu siko na mambo mengi. Hizi vitabu hizi zitakuongoza ukiwa mtu ambao wataka kuongozwa. Vitabu hizi pia siko na uwezo ya kukupoteza ikiwa wataka kupotea. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu kuna kile ambayo inaitwa selective reading. Unatafuta kile ambayo unataka wewe na utapata katika Biblia, utapata katika Quran. Lakini ukitafuta, ukisoma, hutakuwa unasoma kwa sababu wataka kujua, lakini wasoma kwa sababu wataka kupotea. Sasa hiyo ndio inaitwa misreading, manake unatafuta verse moja ambayo itazungumzia fikira yako na utakuwa na ubiri ile verse ambayo mwanzo haina mwanzo na haina mwisho. Sasa unasoma katikati. So ukisoma katikati unamhubiria mtu ambaye maskini hana habari. Na ukiangalia mafundisho ya huyu bwana amekuwa sana sana akizungumzia mambo ya kwamba dunia hii haina faida yoyote. Sisi the better we leave this earth as soon as possible the better. So ikawa yule ambaye kuna matatizo aona kwamba yeye hafai dunia hii, ni kwenye matatizo anataka kuingia kwenye dunia ya raha. Ukaambiwa kwamba ili uingie dunia ya raha lazima ufe, na utakufa kwa kuwa unajinyima chakula. Sasa watu wakaona kwamba labda ile matezo nitezeke wiki mbili nife, mimi nianze maisha yangu ya raha nikiwa na Bwana Yesu. Hii ndio fikra ambao huyu bwana ameingiza, ameifanya watu wafikirie. Jambo lingine ambaye ni muhimu, serikali na wote ambao wahusika na mambo ya usalama wafaa kuwa wana raise red flag, ni jambo la kuhimiza watu kwamba kuna maji ambayo ni dawa, kwamba inaombewa maji fulani na maji hayo ukinywa haijalishi ugonjwa. Nasikia kuna baadhi ya mapasta leo nchi hii ambayo wamekusanya wagonjwa, wanawapa maji na wengine wanakufa, isipokuwa haisemwi watu wanakufa, na haisemi kwamba watu wanakufa, kwa sababu mtu anafikiria kwamba akishapata ile maji itakuwa yeye amepona.
Haisemi.
Sasa watu wanaombwa ama wanasihiwa kwamba badala ya kwenda hospitali kutumia mapeni hospitalini, wapelekee pesa hizo pasta. Ndio pasta aombe ile maji, atakuwa yeye ameweza kupona. Hizi ndio dalili ambayo imetuletea, imetufikisha mahali ambayo tuko kwa sasa.
Sheikh, kuna wengine na PC hata wanatumia vitambaa, wanasema ukija na kitambaa cheupe nikikuwekelea basi utakuwa umepona.
Naam.
Lakini kabla ya kupatia nafasi Bwana PC, labda tumsikize Daktari Ezekiel Mutua hapo jana kwenye kipindi cha Monday Report aliweza kueleza kwamba waliweza kuona mafundisho ya Paul Mackenzie kuanzia mwaka wa 2017 na wakaweza kusimamisha matangazo hayo kupitia runinga. Hebu tumsikize.
It started in 2017. We flagged certain broadcast content that belonged to the Good News International Church. I think I can't remember the name of the TV, but we flagged that content to be inappropriate. It bordered on radicalization. It was teaching people to break the law, not to take their children to school, not to take medicine when they are unwell, not to Not to obey government really, including when Huduma Namba and some government policies started being pushed, radicalization and very radical teachings that the televangelist then, because as we were dealing with the element of broadcast, we don't regulate churches, we were not involved in that. So we flagged it, and then we started our investigations. I had a very good regional manager in the coast called Bonaventure Kioko, who did undercover job better than actually journalists. He's a trained communications person, but he did a thorough job, thorough investigations, and gave me briefs that I felt there was a problem. So we actually enlisted the support of the anti-terror police, anti-terror unit and the DCI. And we investigated this, we got police, we raided the television station and got the equipment, we confiscated the equipment, we brought some of the material to Nairobi to our examination and classification department. And upon examination, they were against all the rules of examination as laid down in the mandate of Kenya Film Classification.
Naam, kama mnavyoona PC, Daktari Ezekiel Mutua anasema haya mambo yalionekana kuanzia kitambo. Lakini kuna jambo ambalo Sheikh Hassan amelitaja kwamba wakati ambapo kuna maswala ya ugaidi na itikadi kali, inaonekana kana kwamba kuna uzito katika zile hatua zinazochukuliwa wakati ni mafundisho ya Kiislamu ikilinganishwa na ya Kikristo. Kwa nini inaonekana kama kuna tofauti katika zile hatua zinazochukuliwa na serikali?
Ni vituko. Kuipatikana vituko, you are generalized. Alhaji Orenado, You can remember there was one time I was invited by the government of Iran when we were doing the Iran-Kenya friendship.
Sheikh Hassan.
Yeah.
And the topic that they had given me was Muslims as victims of terrorism.
Terrorism.
So I wrote in the affirmative.
Kwa Kiswahili.
Yani Waislamu wanakuwa ndio wanaathirika sana kwa ugaidi. Now nikaandika ile abstract yako kusema yes, nitaitikia. Yaani nyinyi mnaruhusu vijana wenu wanakuwa na kama huyu Mackenzie, lakini hamna control. I didn't, sikuenda kwa mwisho sikuenda, lakini it is ni vituko ilikuwa kama imezoekana vituko vituko vituko, hiyo ndio serikali inakuja na guu pale pale. Now hii sasa I hope by the time we tunaachana hapa tutakuwa tumependekeza a very strong action. Mimi sipendelei serikali ambayo ni weak, very weak government kama vile naona sasa. Wale tunakuwa sasa na watoto innocent wamekufa kwa sababu ya weakness ya sisi kama system. Ukiangalia hii yote, hebu niambie, kuna baraza zilikuwa zinafanywa huko, baraza zile za chief? Nothing, hakuna baraza ya chief hapo. Je, ukiangalia hapa kwa public education kuna chochote ambao wako nayo? Ile Mulika, remember the Mulika in the Nyumba Kumi language is where tunasema citizen participation in security, wananchi wanajihusisha na usalama wa nchi yao. Akiona jambo tunaziita matra. Ukiona unasema, ukisikia unasema, ukishuku unasema. Was it working there? In my view, no. And if it was working, then uko na maafisa wa serikali ambao kazi yao si kuangalia maslahi ya wananchi. Training ya civil service imebadilika, Alhaji, ina maana that ni kama mbingu na nchi, I can tell you.
Kivipi yani?
Kwa mfano, Code of Regulations, wakati sisi tulianza, tulikuwa unaniandikia barua, tuna shida pale na ninataka usaidizi. Wakati huo kwa Code of Regulations ilikuwa na kuandikia, dear madam, nimepata barua yako, nitakuletea majibu baada ya wiki 2. Pale chini ndio muhimu sana, Your faithful servant Joseph Kaguthi. Faithful servant, meaning I am civil and I am mtumishi wako ambaye yuko na heshima ya kwamba wewe ndiye mkubwa, kwa sababu ni wewe umeniajiri. Sasa tumeharibu serikali kutoka, niliona Uhuruto, serikali ya Uhuruto. Sasa hii ni ukisikia kwa kila pahali media, serikali ya Ruto, serikali ya Ruto. Government is government. Iko perpetual succession. Kutoka wakati tulipata uhuru, tulipata serikali kutoka kwa Colony and Protectorate of Kenya, ikaingia the Republic of Kenya. Sheria kule juu ikabadilishwa, kule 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 kubadilishwa. It has a succession.
Kwa hivyo serikali ni ya Kenya, si?
Ni ya Kenya. And ni lazima tuamue sasa, civil servants, mnahudumia serikali ama mnahudumia wananchi? Critical debate. Mnahudumia wananchi, na hiyo sijui kama umeona, umekuwa ikiangalia hata wewe wakati uko hapa, uliona KIA, Kenya Institute of Administration, ikatolewa tukapeleka watoto wa form 4, sivyo? KIA ilikuwa premier ya kuleta management culture ya utumishi, Government Training Institutes Maseno, ambao hawa middle cadre walikuwa wanafundishwa, ikatolewa tukampa watoto wa form 4, ikaitwa university. Can you imagine secretaries wa afisi, Government Secretarial College? And you know what a secretary ni nani? Is a heartbeat. Ndiye wa mbele kwa kila kitu. Ikatolewa ikapewa watoto wa university, ikaitwa School of Law.
Kwa hivyo kwako wewe unaona ni yale mafunzo ambayo yanapewa kwa wale ambao wanaingia kufanya kazi katika serikali kwamba hapo ndio kumelegea.
The weakness iko na shida kwa management, civil service culture. We are no longer civil, kwa sababu nimeambiwa, unaona mzee, unakutana na mzee akitoka hapa kwa ofisi ya serikali, unaona mzee anafanya nini mzee? Hawa watu wanasema mbele ya weke vocha kidole yake ni lazima mimi niseme nitapatia nini. Unheard of during my time. I remember one time when it was just about to start, I remember we had an accounts controller in OP,
Kiswahili PC.
mkubwa wa pesa. Nikaona maipi walikuwa wanalia sana, wako mbali, lakini hii kitu inaitwa page advice inachukua muda. Ukienda huko, nikaenda weekend moja, nikatoa kwa wardrobe hapa mavucha yote nikachukua nikapeleka kwa my office. Jumatatu na mkubwa wao nikamwambia kuja sasa. Ni nini ilikuwa inafanya wewe nafanya namna hii? Si, ni lazima utumishi urudi, kwa sababu forester huyu ambaye alikuwa huko, ama machifu ambao wako, assistant chief wako huko, polisi ambao huko huko, the courts ile ambayo ilipelekewa huyu mtu ni nini? Follow up iko wapi?
Naam.
Lakini usione kama ni hapo peke yetu. South Africa had a bigger problem
Na nitakupa fursa uweze kutueleza mengi zaidi kuhusiana na yale mambo ambayo tunaweza kujifunza kutoka mataifa jirani katika bara la Afrika.
kwa wengine.
Lakini kwanza mtazamaji, nataka tupumzike kidogo. Kumbuka kwamba nilikuwa nimekuuliza, je, hatua gani inapaswa kuchukuliwa dhidi ya madhehebu yenye itikadi kali? Je, hatua gani inapaswa kuchukuliwa dhidi ya madhehebu yenye itikadi kali? Nambari ya rafa ni 22422 au kupitia mitandao ya kijamii ukitumia alama ya reli Sema na Citizen. Tunarejea hivi punde, usiondoke hapo ulipo.